Meli TV Updates.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare.
Mimi naitwa Chief Engineer Paul Peter Ole Kashe, ni mhadhiri mwandamizi Chuo cha Bahari Dar es Salaam BMI. Kazi hii ilivyokuwa inatayarishwa ama wakati wanatayarishwa mkandarasi, walikuwa na wataalamu ambao walikuwa wanataka kutayarishwa kuja kusimamia kazi, lakini wizara ilipoona kwamba kuna wataalamu wa ndani, iliweza kutayarisha wataalamu wa ndani. Maana yake kwenye upande wa marine kuna machief engineer, kuna wanaitwa naval architecture wale ambao wanaunda meli, alafu kuna wale ambao ni electricians ama electrical engineers. Kwa hiyo timu iliundwa maalum na Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, na mimi nikawa mwenyekiti wa timu ile, na tukaanza hiyo kazi tangu mwanzo wa uchoraji wa meli mpya, matayarisho ya meli haya kabla ya ukarabati, yani ikiwa ni hizi mbili ambazo ziko kama Victoria hapa kazi tu, na matayarisho yote tuliyafanya hatua kwa hatua kwa kufuata utaalamu tulio nao tulifundishwa nao, na tukiwa na wataalamu wale wa Korea, tukifuatilia matayarisho yote kutoka mwanzo mpaka hapo ilipofikia.
Changamoto gani mlizipitia wakati wa kusanifu meli hii?
Changamoto hazikosekani katika kazi kama hii. Kwa mfano, ukikuta kama MV Victoria ama Butiama, hizi meli wakati zikiwa na matatizo, wakati ule walikuwa wanaweka kama simenti ndani ya zile vyuma. Sasa zile cement ilikuwa sio vigumu, ilikuwa sio rahisi wakati tunafanya matayarisho ya kutengeneza kuelewa kabisa kwamba bati hili ama sehemu ya meli hii ni mbovu. Lakini baada ya kuja kuangalia kwa kirefu sana, kuta kwamba sehemu nyingi sana kubwa sana ilikuwa ni mbovu. Kwa hiyo iliongeza gharama, kwa sababu ilikata mabati yale yote ya chini ama hull, tuweze kuweka hull ambaye ni mpya. Kwa hiyo changamoto kama moja wapo kama hizo, lakini otherwise kutokana na hali halisi ya maji ya Victoria, sehemu nyingine ya meli ilikuwa ni bado vyuma vilikuwa bado vizuri. Kwa hiyo ilikuwa hapakuwa na matatizo makubwa sana kwa upande huo, lakini kitu kikubwa ilikuwa ndicho hicho. Lakini hata hivyo kazi ilifanyika na kama mnavyoona iko kwenye hali nzuri kabisa.
Chifu, unaweza kutudokeza kuhusu na hiyo meli mpya? Ni meli ya aina gani hiyo?
Hiyo meli itakuwa ni meli ya kisasa kabisa, kwa sababu kwa mfano itakuwa ni meli ambayo hapa Afrika Mashariki kusema kweli itakuwa ni meli ya aina yake. Bahati mbaya kwamba iko kwenye ziwa, haitakuwa kwenye bahari kule inaonekana zaidi, itakuwa kwenye ziwa. Lakini kwenye ziwa ni meli kubwa sana ya kisasa kabisa. Itakuwa ni meli ya ambayo itakuwa inabeba abiria 1200 na tani 400 pakiwa na pamoja kwamba na magari makubwa pamoja na madogo ndani yake na mizigo. Na itakuwa ni ya kisasa sana, ikiwa na vitu ambavyo ni vya kisasa kama passenger line na zingine zote international, kwamba ukienda kwenye sehemu ya passenger utaona ile huduma zote za passenger ziko za hali ya juu sana. Kwa mfano ukienda executive cabin utakuta vitu ambavyo sophisticated. Ukiingia kwenye chumba utafikiri uko kwenye hoteli kubwa sana 5 stars. Sema itakuwa ni hoteli ambayo iko ndani ya maji kama 5 stars.
Inakamilika lini?
Hiyo meli mapema sana mwakani itakuwa tayari. Bahati mbaya kwamba hujapita pale vizuri ukaiona, iko kwenye stages sasa hivi kwamba meli imeshaanza kwenye block assembly area na inapelekwa kwenye chelezo, kwa sababu chelezo ndio tulikuwa tunangojea tufanyie testing, kama sasa hivi tunafanya testing ya meli au majaribio, ili sasa meli ianze kuundwa. Otherwise meli tayari iko pale kabisa, ni kuhamisha tu zile blocks kuziweka pamoja, meli kwa pamoja.
Asante sana.
Mwisho jina anaitwa Chief Engineer Paul Peter Ole Kashe.
Meli TV ni yako.
Meli TV.